No.
Umepokeaje adhabu yake?
Ya jana.
Hebu yajibu yote. Dudumizi, tunakusikiliza.
Actually ni kazi. Yes, mi kwangu ni kazi, na kimsingi nyote mnajua namna ambavyo sisi kama wachambuzi tumeajiriwa. Tumeajiriwa kutoa maoni kuelekea mambo tofauti tofauti hasa yanayohusiana na michezo. Na Haji ni mtu ambaye yuko kwenye michezo, yuko kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, amekuwa akihudumu kama afisa habari wa Simba Sports, lakini baadaye amehudumu kama msemaji, sijui ni sio sema sijui ni kwa sababu tayari Yanga walimtambulisha Hassan Bumbuli kama msemaji. Kwa hiyo labda nafasi ya Nugas ndio kwa kwake, Yanga wameshindwa kuweka moja kwa moja kama wasemaji wako wawili au kuna msemaji na afisa habari sijui, lakini bado alikuwa anaitumikia Young Africa kwenye idara ya habari. Hicho ndio kilichopo kikubwa. Ukitoa maoni yoyote ambayo yako against yeye katika kitu chochote ambacho amekifanya au klabu anayoitumikia, kwake yeye ni shida. Maana yake anajaribu kusimama kati ya wewe kufanya kazi na kufanikiwa na hiyo taasisi au yeye binafsi. Sasa
Kwa hiyo ni hapo katikati kwa maana gani? Kwa maana ana personalize, anaondoa ile context ile, anakuja kwenye kwa mtu elewa.
yes, hakuna shida, yes, hakuna shida kubishana kwenye hoja. Hakuna shida yoyote. Hoja ikiweko mezani, wewe unaweza ukaichallenge hoja. Lakini ikiwekwa hoja mezani alafu wewe ukamchallenge mtu, sasa hicho kitu tofauti. Yaani mimi naweka hoja mezani kwamba bwana, hapana, hapa huyu kakosea, inatakiwa kuwa hivi, au klabu ilikosea, hiki hakikuwa sawa, kwenye utawala hiki sio sawa sawa. Hiki hapa kilipaswa kuwa hivi. Yeye anakichukua sasa na kujibu wewe kwa kama wewe ulivyo, wewe Gerard kwanza muangalie shati lake alilovaa, si nini, huyu analipwa shilingi ngapi na nini, that is personal. Sio? Lakini sasa yeye alikuwa anajaribu kuzuia watu wasifanye kazi zao. Na twende kwenye mitandao ambako umeuliza pia. Siku ya kwanza kabisa yeye kuingia kwenye peji yangu mimi, alikuja aka comment, akaandika maneno makali, akafuata, akapata watu pale wengi. Mimi nijibu kitu kimoja tu. Nijibu kwamba vita haina silaha wala haichagui sehemu ya kupiga.
Mm.
Vita haichagui silaha wala sehemu ya kupiga. Si ni vita bwana, tushaingia kwenye vita.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni kwamba wewe una silaha ya aina gani, wewe sehemu ya kupiga ili kumdhoofisha mpinzani utaijua wewe mwenyewe unapigia wapi.
Mm.
Lakini nikasema, nikaweka pale, nadhani CHAWATA wanajua kwamba mwanachama wao kuna ugomvi anaanzisha sehemu. Sikumjibu tena baada ya hapo, kwa sababu ziliendelea. Nikiandika kitu yeye anaweka. Oh, niliweka siku moja kuhusiana na Yannick Bangala kwenye mechi ya Ngao ya Hisani, alionyesha ishara ya matusi. Na ukionyesha ishara ya matusi ni dhahiri kwamba unapaswa kuchukuliwa hatua kama mwamuzi hajakuona. Ushahidi wa picha za video au picha za mnato zinakuhukumu, zinaweza kukupeleka kwenye kamati ukahukumiwa. Na kama mwandishi wa habari, kazi yangu nini sasa? Nimeona matusi yamefanyika, mwamuzi hakuona, tumekumbushana kwamba hili jambo lilitokea na alikuchukuliwa hatua. Akaja akaandika maneno pale yazungumziki kwenye mic.
Mm. Mm.
Sikujibu. Siku moja watu wanasema, oh, Yusuf Yanga. Siku moja nikasema Mayele alifunga goli ambalo ndio likwenda likawa goli bora la msimu. Bicycle kick kama ya Sako. Akasema bwana, nilisafiri of course kwa kilo. Sasa ile goli sikuliona jana. It's a fantastic goal na nini na nini. Akaja pale akasema haikuhusu.
Sasa
Unaona hiyo vitu? Sasa hichi kilichotokea hiki kingine ni to make it just long story short.
sawa.
Hiki kilichotokea kingine ni kwamba imetokea zogo pale Shamri Abedi. Nikawa mwandishi wa habari, nikapata taarifa, nikajiridhisha kwamba bwana, hiki kilichotokea ni kweli. Waandishi wa habari watatu walikuwepo kwenye eneo la tukio. Juzi tumesoma habari hapa. Sources wengine wanaweza kuwa mwandishi mwenzio anaweza kuwa source.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Nikapata kutoka kwenye reliable sources, lakini nikasema ushahidi ni nini? Huyu mtu wa tatu akanambia bwana, hao wengine wamekupa story tu, mimi nakupa video. Sasa wewe si ndio nakusubiri? Ndio mimi napata matatizo, wewe upo.
Dudumizi. Sawa, hapo hiyo tujibu, lakini najua tutakuachia wewe au sio?
Ndio.
Hebu sasa tuone hoja ya msingi hapa kwa adhabu hii ya miaka 2 na faini ya milioni 20.
Yep.
Vitu vile ningependa kufahamu.
Ndio.
Do you think is it fair? Kwanza, lakini also je, kwa mtazamo wako wewe inaleta precedence gani katika mpira wetu? Je, Kuna cha kujifunza hapa au ndio tunakwenda kuzidi, maana lawama zimekuwa nyingi, tunaweza kuzidi kuharibu ladha na utamu wa mpira wetu. Maana kuna watu wengine wanasema sasa ndio nini TFF mnakuwa sasa nyinyi ndio kama sijui miungu watu, lawama ni nyingi. Kwako wewe hii unaionaje? Tathmini yako kama mchambuzi.
Ya kwanza, hakuna mtu ambaye anafurahi mwenzie kupata matatizo. Binafsi mimi sikufurahia Haji kupata matatizo.
Uzito wa adhabu ni sawa?
Uzito wa adhabu kwangu ni sawa sawa. Kwangu mimi ni sawa sawa kwa sababu ya uzito wa tukio. Haji amefanya mambo mengi kwa watu wengi, lakini amefanya tukio kubwa dhidi ya kiti cha urais wa TFF. Ndio figa kubwa kabisa kwenye mpira.
Dudumizi.
Halafu tukumbuke kwenye ule mchezo wa fainali ndio stage ambayo rais wa TFF ndio mwenyeji. Ni mchezo wa fainali ya FA Football Association, yani TFF, ule ndio mchezo wao maalum sana kwa wao. Rais wa TFF walikuwa ndo mwenyeji wa wageni waalikwa wote pale. Kulikuwa na mawaziri wawili, kulikuwa na wakuu wa mikoa wawili, kulikuwa na ma-DC, everybody pale. Mkuu wa protokali alikuwa ni rais wa TFF. Unapomvunjia heshima mbele ya hadhara hiyo, alafu adhabu yako ikawa miaka 2 na dola 8,000, kwangu mimi si fair. Kwa sababu angalia watu wengine, mchukue Shafi Dauda tu, sawa, amefungiwa miaka 5 na faini ya milioni 6 kwa kosa la kuandika tu kwenye mtandao. Je, yule ambaye amefanya action mbele za huo umati nilokuambia wa hao wa VIPs, lakini na watu wote wako jukwaa, wapo kiwanjani, alafu mtu akaja with that amount, kwangu is fair.